Je, ODM inataka nini? Kauli zinazobadilika kuhusu nafasi ya unaibu rais pamoja na kauli ya kinara wa ODM Oburu Oginga kwamba naye anatosha kuwa nambari mbili zimezua mjadala mpya wa kisiasa kuelekea mwaka 2027. Laban Shaban ana tathmini kwa kina.
Mjadala huu ulianza mapema mwaka 2026.
Mnaturuhusu tuongee?
Ni mnamo tarehe 2 Februari wakati wa uzinduzi wa mpango wa Nyota ukanda wa Nyanza uliohudhuriwa na Rais William Ruto pamoja na naibu wake Kithure Kindiki. Hapa kiongozi wa ODM Oburu Oginga aliweka wazi nia ya chama.
Lakini Deputy President, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza.
Hata hivyo, tarehe 11 Februari katika kikao cha kamati kuu ya kitaifa ya ODM jijini Mombasa, kauli hiyo ikachukua mkondo tofauti.
Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha Deputy President. Hiyo kiti ya Deputy President ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga.
Na sasa hatua zinazochukuliwa ndani ya serikali zinaanza kuzua maswali kuhusu nafasi ya naibu rais. Mnamo tarehe 8 Juni, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alitoa barua iliyomkabidhi mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi jukumu la kusimamia utekelezaji wa sheria ya mahusiano kati ya serikali kuu na ya kaunti. Hatua hiyo ikalipua mjadala wa kisiasa kuhusu iwapo baadhi ya majukumu yaliyokuwa yakitekelezwa na afisi ya naibu rais yalikuwa yanahamishwa.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki.
Siku iliyofuata tarehe 26 Julai, ODM ikaweka wazi jina la mtu anayemtaka kushika nafasi hiyo.
Kama UDA na ODM, na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president, sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Hatimaye tarehe 4 Agosti, akiwa Ikulu, Rais William Ruto alipokutana na wazee wa vijiji kutoka maeneo mbalimbali nchini, Oburu alisema ODM haitamsimamisha mgombea wa urais dhidi ya Rais Ruto.
All the other positions are negotiable. Particularly number two. Don't you think I deserve to be number two? Mimi nimetosha.
Iwapo kauli hizi ni sehemu ya mkakati wa mazungumzo ndani ya ushirikiano wa Broad-Based au ni mwanzo wa siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, bado ni mjadala unaoendelea. Kilicho wazi ni kwamba mjadala kuhusu nafasi ya unaibu wa rais umehama kutoka vikao vya kisiasa vya ndani na sasa unaendelea hadharani. Laban Shaban, NTV.